Ilianza kama utani, Mungu si Asumani, sauti ikajibu. Leo ni kipenzi cha watu, so mwingine ni Diamond. Alikuwa hatamani kimasiki, alitafuta bila majibu. Leo so mwingine ni Diamond. Mungu amtupi mja wake, akamweka kwa njia yake, kwa vile alitafuta sana bila kukata tamaa. Hivi ni kioo cha wengi na tunajivunia kumpata Diamond. Kimbilio la wengi, ndoto zao kazishika Mondi. Kapata kidogo kaona sokesi, kamshika Mbosso Rayvanny na jeshi Lava Lava Zuchu na tunawaona. Nikisema niseme yote nitamaliza vitabu. Kama misaada mingi hadi nashindwa kuhesabu. Na poleni kwa nao wapatabu, asa mkisikieni nikipikwa baba lao.
Diamond Baba Lao.
Mwacheni, oh mwacheni, mwacheni, oh mwacheni, oh mwacheni, oh mwacheni. Leo kila kona utamsikia na pande zote za dunia, aimbe acheke atafurahia. Dada zetu wanamzimia, mixa miimba kumsingizia, skendo kibao wanamzushia. Na wapo wanaosema mengi kumuhusu yeye wala hajibu. Wengine wanaeka ligi kushindana naye huyu bwana Nasibu. Nikisema niseme yote nitamaliza vitabu. Kama misaada mingi hadi nashindwa kuhesabu. Na poleni kwa nao wapatabu, asa mkisikieni nikipikwa baba lao.
Diamond Baba Lao.
Mwacheni, oh mwacheni, mwacheni, oh mwacheni, oh mwacheni, oh mwacheni.
Hivi kuna program moja inaitwa Kwetu inakuja muda si mrefu. Wakati nitazama ile program, ni program ambayo inahusu maisha yetu si ya kihalisia, ya Kiafrika, ya kinyumbani. Kuna mama mmoja nilikuwa naangalia, mimi nilikuwa naitwa nakagua kile kipindi. Nikamwona kuna mama mmoja maskini Mungu